Sasa nini dalili za mtu ambaye anataka kujiua? Niseme tu the alarming, kwa Kiswahili kizuri naweza nikasema dalili za onyo kwamba ndugu yangu huyu inabidi niwe naye karibu kwa sababu namna inavyoonyesha ni kama ana dalili za kujiua. Unapoona mtu anazungumzia sentensi kama zifuatavyo kwamba bora ningelala leo nisiamke, ningefurahi sana kama ingetokea nimelala halafu nisijaamka, au bora ningekuwa nimekufa, au nitajiua, iko siku nitajiua. Kwa hiyo tukiona sentensi kama hizo zinatoka kwa ndugu na jamaa, marafiki, au sisi wenyewe tunaanza kupata mawazo hayo, tuone hii ni dalili ya changamoto na kwamba mawazo haya yanaweza kutupelekea kuanza kufanya jaribio la kujiua.